Wangu shabiki wa klabu ya soka ya Yanga huyo, kuna mashabiki wengine.
Ni miezi 6.
Unasemaje brother?
Hamna, wewe tunabishana tu. Elie Mpanzu kasema miaka mingapi? Kaambia miaka 2.
Yeye anasema mingapi?
Yeye sasa miezi 6. Sijajua kama miezi 6 au la.
Taarifa ya miezi 6 kusajiliwa kwa Elie Mpanzu brother, umeipata wapi?
Da, tuko tunasikia tu, tunajua wana Yanga wanatuambia mara miezi 6 mara nini wani.
Kwani unatamani kumuona Mpanzu akicheza Jangwani?
Ah, sitamani, sitamani, sitamani.
Kwa nini?
Yaani Jangwani siwapendi wana Jangwani, siwapendi.
Eh?
Siwapendi wana Jangwani.
Ah, wewe Msimbazi kumbe.
Kama unavyojua.
Bana wewe. Kwa hiyo nakutisha nakwambia miezi 6.
Huwa anaonekana mwenye mtu wa Msimbazi mwana ndugu yangu huyu.
Ah, kwa hiyo naye ana hofu.
Ina na hofu. Unajua na Msimbazi wote si wote ndugu.
Vipi lakini usajili msimu huu ukiangalia mlivyosajili na nini?
Usajili unaona unaelekea vizuri. Naona viongozi wanafanya kazi yao fresh tu.
Lile beki kutoka Afrika Kusini wanasema lina pancha sana lile.
Ah, sio kweli, sio kweli maneno.
Usda.
Ule mtu wa kazi, ule mvunja kuni kitasa, achana naye.
Tabia yenu ya kuwa mwembe wa uani kila saa Yanga kutikisa, msimu ujao vipi?
Hamna, hiyo sahau. Hiyo sahau.
Kwa msimu ujao fresh.
Msimu ujao mwenyewe utafurahi mwenyewe.
Mchezaji ambaye mmemsajili jana kamtambulisha Lassane Kante. Bila shaka baada ya kumuona umeenda kumfuatilia kidogo. Umemwona ni mchezaji gani yule?
Ah, yule ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri Kante, mchezaji mzuri. Baada ya kumkosa yule Niu Musa Bala Conte, tumempata Kante sio mbaya.
Kwani mmemkosa yule Conte?
Ah, tumemkosa.
Una uhakika?
Tumeshamkosa kama saini Jangwani tena kuna nini tena shehe?
Lakini viongozi wamesema hawakumtaka yule.
Ah, tutasikiliza wao, ile bado mshaletea kiungo mwingine, tunashukuru.
Ila yule Kante yule ana kwenye renki za viungo Tunisia yuko juu kuliko Conte. Yaani yule wa Simba yuko juu kuliko wa Yanga.
Ni sahihi unachozungumza, ni sahihi. Ila mpira kwenye mpira uwanjani, utaona uwanjani. Kama tumepigwa au tumelamba dume fresh.
Kwa subiria. Kwa sababu hakuna kumaliza maneno.
Atusimalize maana tuangalie kwanza, tusubiri kwanza uwanjani. Zeni tutaelewa kinachoendelea kitu gani. Kama mchezaji mzuri tutashukuru.
Vipi wana usajili unaona vipi msimu?
Sajili ni mzuri, sio mbaya. Sajili ni mzuri tu. Sajili ni mzuri.
Viongozi wamekufurahisha kwa kiasi gani mpaka sasa?
Viongozi pale, yaani kwa mwaka huu unaona viongozi wabadilisha viongozi.
Sasa viongozi wanafanya usajili uzuri afu wabadilishwe tena.
Unajua viongozi kuna upigaji, kuna wanazo kufanya vizuri. Yaani kimataifa mimi nasema Simba kimataifa anafanya vizuri. Ila kusoko ligi ya ndani.
Mnakwama wapi kwenye ligi ya ndani sasa?
Kwenye ligi ya ndani vitu vingi sana.
Ikiwemo
Ikiwemo viongozi.
wamefanya nini?
No, ndio hivyo nakwambia viongozi.
Wamefanya nini?
Kuna baadhi wengine wanapiga. Yaani wanachezesha mechi.
Kuchezesha mechi ndio nini?
Wao wenyewe wanajua kuchezesha mechi.
Kwamba wanapanga wafungwe. Kiongozi anapanga afungwe?
Timu ifungwe ila wapate hela.
Mechi gani hiyo unaikumbuka? Hebu nitajie mechi. Tajie mechi moja tu. Ya juzi au?
Yaani kama ya juzi ilikuwa na mambo mengi sana.
Hii mlopigwa na Yanga mbili.
Na mambo mengi sana.
Wewe ukiangalia pale kama goma limechezeshwa fulani hivi.
Kama imechezeshwa.
Mmemwacha Che Malone Fondoh. Sasa hivi yuko USM Alger.
Yaani yule ni mzee wa kuchoma.
Wewe ilikuwa fresh tu.
Alikuwa fresh tu yule mzee wa kuchoma. Bora umetafuta beki mwingine. Yule ni mzee wa kuchoma.
Wewe umefurahi kuondoka.
Nifurahi sana kuondoka.
Lakini huyo sasa hivi pancha. Rekodi yake kupata majeraha kila baada ya
Atatengenezwa. Atatengenezwa.
atakuwa poa tu.
Atakuwa poa.
Haya bana.